Haya niliyoyaona, nadhani tu wanaofanya hii biashara ya kulima bangi, wanaofanya biashara ya kuuza bangi watafute maeneo mengine ya kwenda. Nyang'hwale sio sehemu salama tena. Kama mkuu wa wilaya sitakubali kuona jamii ya Nyang'hwale inakuwa kwenye hali hatarishi kwa sababu ya matumizi ya mihadarati, lakini pia sitakubali jamii yote ya Tanzania watumie mihadarati kutokea Nyang'hwale. Kwa hiyo nawasihi sana ndugu zangu wa Nyang'hwale, nimetumwa na Mheshimiwa Rais katika wilaya hii kuja kufanya kazi za maendeleo, kuja kuhakikisha mipango ya maendeleo inakwenda, kuja kuhakikisha wananchi wa Nyang'hwale wanasonga mbele katika nyanja zote. Sasa hayo ndiyo tutakayoyasimamia, lakini ambao watajitahidi kutupinga kwa namna moja ama nyingine, kwa kudhani hapa wanaweza kufanya shughuli zao za kihalifu ikiwemo upandaji na uvunaji na uuzaji wa bangi, na waomba tu waache, kwa sababu hapa sio sehemu salama. Lakini pia nawaagiza watendaji wa vijiji, jukumu lao ni kuhakikisha maeneo wanayoyasimamia yako salama. Kila wanapoona matukio kama haya watoe taarifa. Mimi napatikana saa 24, simu yangu iko wazi. Dasi wangu anapatikana saa 24, simu yake iko wazi. Lakini kuna jeshi la polisi hapa, toeni taarifa. Hakuna hatua iliyochukuliwa. Nitumieni message, nipigieni simu, ninapatikana muda wote. Hatuwezi kuruhusu mipango ya maendeleo inayofanywa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha watu wanasonga mbele kimaendeleo. Anatumia fedha nyingi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, anatumia fedha nyingi kuhakikisha vijana wanajikita kwenye kilimo, alafu tuache watu wengine walime bangi alafu waende kuharibu kizazi cha Watanzania. Hatutakubali. Mimi kama DC sitakubali, na nitakula nao sahani moja. Wajue kabisa Nyang'hwale kama walizoea kulima bangi hapa, waache na waondoke. Jeshi la polisi na waagiza katika wilaya ya Nyang'hwale wahakikishe watendaji wangu wanakuwa salama wanapotekeleza majukumu yao, lakini pia wahakikishe hata wanafanya doria kugundua uhalifu kama huu ni uhalifu kama uhalifu mwingine. Sitaki kuona kabisa jambo hili linaendelea katika wilaya ya Nyang'hwale.
Mtendaji wa kijiji cha Wavu, kwa sababu hapa tuko kwenye kijiji cha Wavu kata ya Shabaka ambao ni kitongoji cha Imarabaruti na kitongoji cha Imogwampala. Sorry. Tukiangalia hivi vitongoji vyote, nikichukua na kitongoji cha Nyaruheke pamoja na kitongoji cha Wavu Center, Ikerege pamoja na kitongoji cha Imarabaruti Shabaka, hata kitongoji cha Ndati. Maana yake ni kweli tuna muda sasa hivi wa kuweza kufanya ulinzi zaidi kwa hatua hizi tulizofikia, na haya mashamba ambayo yanaonekana ya bangi ni athari kubwa kwa watoto wetu. Hatutakuja kupata watoto ambao watakuwa na akili kama nchi inavyohitaji. Kwa hiyo mimi nijaribu tu kuomba mkuu wa wilaya, kwa sababu ameona mwenyewe kwa macho yake, ni aibu kweli. Mkuu wa wilaya tunamkaribisha kwa mashamba kama haya, kwa kweli ni aibu, lakini kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wilaya, nina uhakika kama wanavyosema watu, mama huwa anatenda, na nina uhakika mama atafanya kazi yake. Tuna uhakika mashamba yote yatateketea yote kwa pamoja na vijana watabaki salama. Na hisi mimi ya kwangu ni hayo tu.
Naitwa Asafu Manya, ni afisa misitu wilaya Nyang'hwale mkoa wa Geita. Tukio hili la leo ni tukio ambalo tulipata taarifa kutoka kwa wasamaria wema ambao tunawatumia kama wasiri kwa ajili ya kutunza, kulinda hifadhi ya Mienze. Hifadhi ya Mienze ni msitu ambao umetangazwa kwenye gazeti la serikali mwaka 1956 kwa tangazo namba 104. Na katika hii kazi tunayoifanya leo ya kuteketeza bangi inayolimwa katika hifadhi hii ni ushirikiano mkubwa sana unaosimamiwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale pamoja na kamati ya ulinzi na usalama. Maana ni kitendo ambacho ni kinyume kabisa na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ni nchi yetu. Kwa hiyo tunahimiza jamii na tunaendelea kutoa ushauri na elimu Watambue kabisa kwamba hifadhi zote za misitu zinalindwa na sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 pamoja na sheria zingine ndogo ambayo ni sheria ya halmashauri ya wilaya Nyang'hwale, sheria ya uhifadhi mazingira. Kwa hiyo jamii inatakiwa ihifadhi msitu huu na itambue kabisa kwamba ni sehemu muhimu inayoweza kuwaingizia mapato kwa kulima kilimo nje ya hifadhi, kwa sababu msitu unasababisha uwepo wa mvua na msitu unasababisha pia jamii kupata hata vyanzo vya maji kwenye vijiji vyao, kwa sababu uhifadhi unakuwa mzuri. Sasa wanapofikia hatua ya kuanza kufyeka miti iliyomo na wakaanza kulima kilimo ambacho ni kinyume kabisa na taratibu, hii haitakiwi na wala haipendezi.